Kata sita za Sengerema mjini. Kwa jina naitwa Tabasamu Hamisi Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema. Shikamoni wazee wangu. Wananchi, nimewaita katika mkutano huu wa hadhara kwa ajili ya kuzungumza mustakabali wa jimbo letu, lakini nimewaita kusikiliza kero zenu na nimewaita hapa tuje tuzungumze yapi yanayotakiwa kutekelezwa, kuyatekeleza 2000, Mungu akitujalia kufika 2022, 2023. Lakini nataka kuwaeleza yapi niliyotekeleza kwa 2021. Lakini pamoja na hali hiyo, changamoto hazikosekani. Mlinichagua kuwa mbunge wa jimbo la Sengerema kwa kura nyingi. Ni miongoni mwa wabunge wachache katika nchi hii waliopata kura za kutosha. Mwelewa baadaye. Wananchi wanasema, oh, Mheshimiwa Tabasamu, huyu mama kaingia madarakani, sabuni leo imetoka shilingi 500 mpaka shilingi 1000. Hajapandisha yeye. Kule duniani mnakoona kila kitu kimepanda bei. Nchi zilikuwa wamefunga nchi zao. Tanzania peke yake ndio ilikuwa imefungua nchi kwenye hizi nchi zote 9 za Afrika Mashariki. Tanzania tu tulikuwa tuna rais shujaa, akaogopa. Mama ni mama, anawaonea huruma wananchi wake. Sasa leo nchi zote baada ya chanjo wamefungua milango. Walikuwa hawana sabuni, hawana vyuma, hawana chochote. Walivyokuwa navyo walikuwa wamemaliza. Leo meli zote duniani zina kazi. Ukiwa na mzigo unasubiri meli ije. Tuna mzigo wa korosho toka mwezi wa 10, meli ndio imeingia juzi kupakia korosho, na zilikuwa zimehifadhiwa vizuri, zingeoza. Hakuna meli ya kwenda Mtwara. Kila meli zikija, unaambiwa ikitoka meli Dubai inafunga Mombasa, inakwenda Dar es Salaam, inakwenda Beira, ikitoka Beira Durban, inamaliza mzigo. Kwenye vibandari vidogo vidogo hakuna meli kuingia Tanga wala kwenda kuingia Mtwara. Sasa kwa sababu haya mambo hayasemwi, ndio maana wananchi hawajui. Ni kazi yetu sisi viongozi tuyaseme haya. Sasa leo bei ya kontena kutoka Dubai ilikuwa dola 2800, leo dola 9000 kutoka Dubai kuja Dar es Salaam. Imepanda bei mara tatu zaidi. Lakini wakisha yajaza mamizigo bei zitapungua. Mafuta yamepanda bei. Mimi nilikuwa kwenye tume ya mafuta, nimekaa siku 24 wa John Pombe Magufuli, mtoto wenu hapa Sengerema, tumefutwa machozi kukubali kufungua ungodi. Tayari sisi tumeshatoka kwenye umaskini. Piga makofi kwa Mama Samia. Hii namna gani? Huu mgodi huu unakuja kutoa ajira. Mgodi huu Sengerema peke yake tuna dola milioni 6 kila mwaka, zaidi ya bilioni 15. Tena hawa Buchosa hawa walikuwa wanabipu bipu kuondoka kwenda Geita. Sasa hivi wameshageuza kabisa na mdomo wameufunga kwa sababu wana asilimia 42. Tuwaombee waende salama.
Kwa hiyo niwaombe baba zangu, mama zangu, tuwapeleke watoto kwenye vyuo ili tusianze kulalamika wakati fursa zikitoka. Niwaombe sana, tunavyo vyuo vyetu vya ufundi, chuo cha VETA Sengerema maeneo ya kwa Wachina, tuwapeleke watoto ili tuwaandae na huu mgodi unaokuja. Sina mengi ya kusema, ujumbe wangu kwenu ni huo. Mbunge ni kushukuru sana, asanteni sana, muda si rafiki.
Majina naitwa Felician Charles Kasheka, ni mwenyekiti wa jukwaa la vijana wazalendo wilaya Sengerema.
Kwanza kabisa nipende kushukuru Mungu sana, mwingi wa rehema. Siku ya leo tulikuwa na mkutano mkubwa sana ambao ni mkutano wa mbunge wa jimbo la Sengerema Mheshimiwa Tabasamu Mwagao. Ni jambo la kumshukuru sana kwa sababu amefunga mwaka vizuri kwa maana ya kutoa dira kwa nini alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Sengerema na kwamba nini anachokifanya kwa sasa. Tumeona ametaja vitu vingi vya msingi sana. Amefungua barabara ambazo zilikuwa zimefungwa kwa muda mrefu, ametatua kero mbalimbali, changamoto za maji tumeona anazidi kutatua, pia changamoto mbalimbali za wananchi